Haleluya. Leo kuna watu wanakutana na majibu ya ajabu yanawafanya mpaka mioyo yao inaghadhabika. Ameuliza A, anakuja kujibiwa jibu la F, anachefuka moyo. Issue imo kwenye damu, imo kwenye damu, imo kwenye damu. Kwa nini? Matatizo mengi wanaoyapitia wanadamu chimbuko lake yamo kwenye damu. Haleluya. Kama ni baba anamwambia mwanamke, kwa nini unanijibu hivi? Ulitaka nikujibu vipi? Takula makofi. Nina kwetu babu wewe. Hivi unafikiri kutania? Aha, babu usinitishe. Hapa sio kwamba unanipiga. Sema tunapigana. Uliza historia ya mama yangu. Hata baba anayo habari ya mama. Issue ni kwenye damu. Hapa ndugu yangu, unaweza ukaingia kwenye kesi ya mauaji. Issue ipo kwenye damu. Kuna watu wanasema piga mpaka uwe. Yaani mtu ameshapigwa anasemaje? Piga mpaka uwe. Usipoangalia utaua kweli. Ndugu yangu, issue ipo kwenye damu. Mtu hawezi akasalenda. Kwa nini? Kwenye damu. Na ndio maana hata wizi, sumu, machachari, piga mpaka muue, leteni matofali, pigeni, hasemi. Alichanjiwa kwenye damu. Haleluya. Haiwezekani. Issue kwenye damu. Mama analia, oh, mume wangu yuko wapi saa 7 usiku? Wanaume wengine wanarudi saa 2, saa 1 wako nyumbani, wanakuwa na familia. Wa kwangu saa 8 kasoro ndo namuona, saa 9 namuona. Akija nikimuuliza anamwambia wanaume hatuulizagi. Mama, issue ni kwenye damu. Bado baba huyo anakuambia baba yangu alikuwa anarudi mpaka alfajiri, wewe saa 8 tu unaanza kulopoka lopoka. Mimi mwanaume bwana. Issue ni kwenye damu. Haleluya. Ni damu. Wakati mwingine ukipanda unaambia hivi, unajua unaongea lakini hivi hapo unajua uliolewa na kabila gani? Anakuambia kuwa makini, unajua uliolewa na kabila gani? Yaani anaanza sasa kuambia kwamba kuwa makini, manake kabila hili lina sifa fulani fulani. Issue ni kwenye damu. Ukisikia na unakumbuka ulikuwa unajielezea, unaongea unasema ila kweli na hapa. Issue ni kwenye damu. Haleluya. Haleluya. Ni kwenye damu. Bila damu kushughulikiwa haiwezekani kupatikana amani. Lakini damu ikishughulikiwa, na sisi leo mahali hapo tunayo damu ipitayo damu zote, nayo ni damu ya Yesu Kristo. Inapoingilia inaondoa matukio yote yaliyopo ndani ya damu ya mtu. Haleluya. Issue ni kwenye damu. Akaua ndugu yake, anaulizwa anasema, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yake? Baba yake akasema, si ni huyo mwanamke uliyenipa? Issue ni kwenye damu. Majibu unaojibiwa leo, aha, utasingizia hata majirani, marafiki wanaomzunguka, kumbe issue ni kwenye damu. Bibi yake naye alikuwa na majibu hayo hayo, babu yake naye alikuwa na majibu hayo hayo. Unahangaika na damu, manake pambana na damu ya ukoo huo ili kuweza kuleta utatuzi wa tatizo. Haleluya. Yaani kwambie, anaongea kama cherehani mke wako. Ukiibukia ukaibukia. Mwanaume yule anaongea, issue ni damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamaa akaua. Haleluya. Kwa nini? Damu yake ilikuwa na kitu. Na mimi ngoja nikwambie kitu hapa. Haleluya. Haleluya. Mnazaliwa kwenye familia moja, ukoo mmoja, lakini ndani ya familia ile Kuna watu ambao wataandamwa na matukio haya, watayafanya. Wakati mwingine mnaweza mkawa mnakataa kwamba hivi huyu ametokana na ukoo wetu, hivi huyu ametokana na tumbo la mama yangu, hivi huyu kweli tumeshare baba ama ni wa baba mwingine? Shetani huwa anachagua watu wa kuwatumia. Wakati mwingine hizi element zinakwenda kwa mtu fulani, baadhi ya watu fulani, kwa zinakuwemo ndani, na wengine na wenyewe watapokea portion yao. Kwa hiyo hamwezi mkafanana. Haleluya, hamwezi mkafanana. Na tunaanza kuona hapa tofauti ya Kaini na Habili. Utofauti wao, Habili alimpenda Mungu sana, Habili alikuwa ameokoka kikweli kweli. Lakini kwa nini mchungaji Mungu akaruhusu? Asingeruhusu tungejifunzia wapi? Kuna mambo Mungu ameyaruhusu ili msukuma mimi, aha, Mnyilamba yule, Mchaga yule, Makonde yule, tupate mahali pa kujifunzia. Maanake ungesema imeandikwa wapi? Imeandikwa hapa, imeandikwa ndani ya Biblia. Na Kaini si kwamba mbingu hajaiona, mbingu aliiona. Kumbuka huu ni mwili, lakini roho iko kwa Baba. Mbingu aliiona, lakini Mungu aliachilia ili uelewe kuna matukio ndani ya damu ya mtu, ndani ya damu ya ukoo ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye maisha ya watu. Akalesi Habili, Kaini akabaki. Haleluya, akabaki. Haleluya. Sikiliza, na alipobaki Mungu aliachilia jambo fulani alitamka. Lakini ukisoma Biblia, Kaini alisema, e Mungu, adhabu hii imekuwa kubwa, hebu naomba. Manake aliomba ahurumiwe ile zao, ile adhabu aliyopewa ya kumuua Habili, kwa sababu naye alitakiwa auawe. Jamaa akasema, e Bwana, adhabu hii imekuwa kubwa sana, iondoe. Mungu akailisha akasema, kila atakayemwona Habili, no Kaini akimpiga akauawa, adhabu ile itakuwa juu yake. Kwa hiyo Mungu akailisha issue ya kumuua Kaini. Kaini alichofeli hakuomba toba na yeye ya kwamba Mungu, nimeua kweli ndugu yangu, ila aliomba asamehewe asiuawe, lakini ndani yake chembe chembe za mauaji ziko na amekwisha kumuua ndugu yake. Mungu akailisha zoezi hilo. Kwa nini aliomba asiuawe? Mungu akamwacha akaendelea na maisha. Haleluya! Ukisoma Biblia, jamaa naye alioa, kashasahau kwamba aliwahi kuua, kashasahau. Kama ambavyo mimi na wewe kuna vitu ambavyo tumesahau, alisahau kabisa. Haleluya! Nini kinatokea hapa? Ile Mwanzo sura 4 mstari wa 17 mpaka 23 inasema hivi. Mwanzo sura 4 mstari wa 17 mpaka 23, maandiko yanasema Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akazaa, akamzaa Henoko. Akajenga mji akauita Enoko kwa jina la mwanaye. Henoko akamzaa Iladi, Iladi akamzaa Mehuyaeli, Mehuyaeli akamzaa Mesusaeli, Mesusaeli akamzaa Lameki. 19 Lameki akajitwalia wake wawili, jina la wa kwanza ni Ada na jina la wa pili ni Sila. Ada akamzaa Yabali, huyo ndiye baba yao katika hema ya kufunga wanyama. Na jina la nduguye aliitwa Yubali, huyo ndiye baba yao wapigao kinubi na filimbi. Sila akamzaa Tubali, mfua kila chombo cha kukatia, cha shaba, cha chuma, na umbo lake Tubali Kaini alikuwa Nama. Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu. Jamaa akawaambia wake zake, huyu ni Lameki ambaye ametokana na uzao wa Kaini. Haleluya, ukoo wa Kaini hapa ambao tunauona. Haleluya. Ukiangalia Kaini aliua, Hakufanya toba. Kwa hiyo yale matukio ama ile roho ya uuaji ilikuwa ndani ya Kaini. Ukiangalia kwa Kaini vilipita, ulipita uzao wa kwanza, uzao wa pili, uzao wa tatu mpaka wa nne. Haleluya! Kizazi hicho. Napozungumza kizazi kwa maana kwamba Kaini alipopata mtoto wa kwanza, yule mtoto alikuwa naye akapata mtoto. Kwa hiyo inaenda hivyo mpaka nini? Mpaka nini? Mpaka vizazi vinne. Haleluya. Ni kama mimi leo nina mtoto Elia, Elia apate mtoto, mtoto wa Elia apate mtoto, mtoto yule ambaye ni mjukuu wa Elia naye apate mtoto, yaani kwenda mpaka kizazi cha nne. Sasa hapa kizazi cha nne kinapita, kizazi cha nne. Bwana Lameki hapa ukisoma habari zake anasema hivi 23, Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu, Ada Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua. Kwanza huyu jamaa ukifuatilia mtiririko hapa, yeye amekuja kuibuka akawa na wake wawili. Kaini hatujaona alioa wake wawili. Manake ndani ndani pia kwenye hii familia tunaanza kuona zile roho za kutokutaka kuwa na mtu mmoja, manake zilikuwepo, zinaenda kuibuka kwa Lameki. Lakini Lameki anawaita wake zake, anawapa soli hivi kwamba mnajua mimi mme wenu nimewahi kumuua kijana. Kwa nini nilimuua kijana? Alinichubua bwana, ni kama alipita akanikwangua. Alivyonikwangua hasira ikawaka. Umeelewa vizuri? Maana yake kama Kimasai ule msio anasemaga moli ukawaka ukawa juu, hakuna kuzima. Kwa nini? Alinikwangua tu akanichubua, nikapita naye nikamuua. Fuatilia historia yake, babu wa mababu Kaini aliua. Kwa hiyo imeenda kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, mtu mmoja anatokea anaua mtu mwingine. Si unanielewa? Unanielewa? Unajua nikizungumzia kizazi cha kwanza ni mtu kama anasema na watoto watano, kumbe watoto watano, wa kwanza, wa pili, wa tatu wakaua. Sio hiyo. Yaani nimekutolea mfano, wewe huyo mtoto wako uliye naye apate mtoto, alafu yule mtoto mjukuu apate mtoto, kitukuu kipate mtoto. Yaani manake kizazi cha kwanza, kizazi mpaka cha nne, kuna uzao hapa mpana sana, umepita ukoo fulani hapa, ni miaka ya kutosha inayopita hapa katikati. Sasa anatokea mtu mwingine kwenye ule ule ukoo anaua. Kwa nini? Ni matukio yaliyomo katika damu ya ukoo huo. Unaanza kuona hawa wanawake wanajiuliza, kumbe tunaishi na mtu ambaye amewahi kuua, ni muuaji. Kumbe hata sisi kwa maana nyingine, ipo siku moja anaweza akatufyeka mapanga. Kwa nini? Ameua. Tena chanzo eti bwana mdogo kamchubua tu, kamchubuko tu kimesababisha auwe. Unaanza kuona sasa kwamba tunaishi kwenye maisha ambayo ni fumbo. Je, unamjua unaishi naye? Chimbuko lake na asili yake ni nini? Kuna matukio gani kwenye huo ukoo anaotokea? Kuna matukio gani ndani yake ambayo yanatakiwa yatokee kupitia yeye? Kuna matukio gani yaliyoyabeba ambayo kupitia yeye maana yake yaende kwenye uzao wake? Kuna matukio gani? Hawa wake wa Lameki wangejua kwamba kwenye ukoo kuna tukio moja la mtu aliwahi kuua, na huyu mwanaume ambaye ametuoa ndio kula imemwangukia, kuna jambo atakuja kulitenda, manake yamkini inawezekana wangeogopa. Kwa hiyo unaanza kuona damu imebeba matukio mengi sana, na ndio maana kuna vitu ambavyo tulipoanza kuishi wawili kama mke na mume, Kuna mambo kuyagundua kwenye uchumba, kuna mambo kuyagundua kabla mjawa karibu, lakini miaka inavyozidi kwenda unaanza kugundua, aha, kumbe ukoo huu ni wa hivi,